Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza. Hello, hello, Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi ni watazamaji na wafuatiliaji wa this channel yangu ya Prince Jack Kenya. Okay, that's one of the song that napenda sana. Inasema najua Bwana anaweza. Okay, sometime wakati mwingine tukiomba ombi fulani ama Mungu akituahidia kitu, huanga it doesn't occur immediately ama sio kitu instantly, but it is a process. Mtu mmoja aliniambia kwamba hata okay, wakati unaona unapitishwa mangumu, unapitia katika moto, unakwanga kwenye maandalizi. Na tukiangalia katika Biblia, hakuna mtu alikuja akabarikiwa ati kutoka leo kesho akazaliwa, maisha yake ikakuwa sawa, akaendelea akiwa sawa mpaka Mungu akakuja akamuinua tu pap. No, it was a process that one, so that Mungu anakuhumble, Mungu anakunyenyekesha, Mungu anakutrain some things and tips ambazo zitakusaidia kuweza kumaintain that level Mungu atakuinua, ama hiyo kiwango ama huo utukufu Mungu anataka kukuweka. So wakati mwingine huanga tunakata tamaa tukiwa katika hii process ya Mungu kutuinua, Mungu kutubariki. Tunajiuliza Mungu, yani hadi lini? Unaona kama Mungu amekawia sana kwa maombi yako, unaona Mungu kama amekawia sana kwa kile unatamani sana akupe ama kwa ahadi aliyokuahidi. But unafaa imani yako uweke tu kwa Mungu ukijua Mungu anaweza. Haijalishi muda, haijalishi nyakati. Unajua siku 1000 kwa Mungu ni siku moja. So wewe labda umengoja ombi lako kwa miaka 10, miaka 20, wewe unaona umekaa sana. Imagine kwa Mungu those are just but few seconds. Like imagine, yaani wewe unaona umekaa miaka mingi, lakini kwa Mungu it's just a few seconds. Unafaa kufanya nini wakati unangoja Bwana? Hata Isaiah 30, is it Isaiah 40:30 ama something like that, inatuambia wamngojao Bwana ni kama okay, inasema afadhali kumgoja Bwana, na wenye wale wanamgoja Bwana hawatakata tamaa, hawatachoka, they fly like eagles. Wakati na so that you have strength when waiting upon the Lord. Unafaa kufanya nini? Unafaa kuwa mwombaji, unafaa kujiencourage na maandiko ukisema na ukiamini kwamba Mungu siku moja atanitembelea, Mungu siku moja atakuja hata mimi kunijibu maombi yangu, kunijibu matamanio ya moyo wangu. Na actually ngoja nikwambie, Mungu siku moja atakukujia. Hufai kukata tamaa katika yale maisha unapitia, hufai kukata tamaa katika zile ndoto uko nazo. Haijalishi miaka, Sara alikaa miaka mingi sana bila mtoto, ila Mungu alikuja akamkumbuka. Wakati mwingine tunaongea tu about watu wa Biblia, tunasahau hata physically watu tunajua. Mimi I have testified watu wengi ambao Mungu ametenda. Mimi I have testified hata mimi Mungu mambo amenitendea. Si lazima yawe ni mambo makubwa. I have been staying without a phone. Kuna siku nilikuwa natamani sana touch screen, sikuwa na access ya kupata simu, but siku moja Mungu akanitendea. Na unaona ile simu nilikuwa naomba Mungu anipatie, exactly alinipatia that type and around the range ya pesa yenye nilikuwa nataka. Sio pesa pekee, nilikuwa nikienda college ama ile nikienda ile nilienda kufanya course, ile course nilikuwa naomba Mungu anipatie, nilikuwa na choices kama tatu hivi, na ile choice nilikuwa nataka Mungu pia alinitendea. Okay, it didn't just happen immediately, but after some process Mungu aliweza kuni na mambo mengi Mungu amenitendea. So hiyo kitu ikanifunza kwamba afadhali kumgoja Bwana. Wakati mwingine mimi time nilikuja kusettle huku place mpya juu nilikuja without anything, niliteseka sana, nilikuwa nalala njaa, lakini ninaamini Mungu kesho atanipa chakula. Nikakuja ni sina kazi, I'm just in a hopeless mood. Nilikuwa najiuliza, is there a day nitaona nimesettle in a new place, hata mimi nifurahi kama wale wengine, niko na kazi, nyumba yangu imesettle, iko na almost everything. Okay, nilikaa for a while nikijaribu tu, ninaenda kibarua yenye napata shilingi kadhaa na ninakula, ninalipa nyumba, hakuna kitu na save ya kununua anything in my house. But one day God came, alikuja tu just pop that nilinunua almost everything ya nyumba, because venye alikuja it was just mahali tulikuwa tunaweka savings pesa fulani ambayo tulikuwa tumekata tamaa, hatukuwa tudhania kama tutaipata, hadi tukafika mahali tukasahau na hiyo pesa. But you know what, hata kama tulikuwa tumesahau, Mungu hakusahau. Mungu akakumbusha wale watu, akatutumia good amount of money, elfu mingi sana, nikanunua vitu za nyumba na zile vitu nilikuwa natamani. Nikajiuliza sasa, hii ndio nilikuwa ninajistress kwamba nitawahi settle. Nikasettle, nikaita hata ndugu yangu mwingine, tukakuja tukakaa na yeye, akafungua kabiashara na Mungu akaweza kunibariki na kutuinua. So Kumgoja Bwana si rahisi, lakini it's worth it, inalipa mwishoni. We amini tu Mungu anaweza, haijalishi itachukua muda upi, bali Mungu ataweza kukutendea hilo jambo ambalo unapitia, hilo jambo ambalo unaomba na hilo jambo unatamani. So ndugu yangu mpenzi, mpendwa, yani yeyote tu unayenitazama, nilikuwa tu nataka nikuencourage nikwambie, don't give up, just wait upon the Lord because the Lord is faithful. His promise are yes and amen. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Na wakati wako utakapofika, acha nikwambie, watasema ama watahadithia kwamba kuna Mungu anaishi, kuna Mungu ambaye unatumikia ama kuna Mungu wa kweli ambaye alikutendea, na watashuhudia waseme juu mbinguni kuna Mungu anayejibu maombi. So never give up, don't worry. Okay, ni ngumu sana. Okay, ukiwa katika hiyo hali tuji encourage tu na ujue as far as uko hai, anything can happen in a day. Miracle, it can just take a second, a day or a minute. Mungu anaweza kutumania hata from far. Mungu, mtu tu akuje akubariki na anything. Hata kama ni gari unataka, hata kama ni makao, God anaweza kutumania from even America or any other country. Ama hata ukute yule adui yako ndiye ametumika kufanya nini kukufikisha katika malengo yako na matamanio yako. Kumbuka the story of Mordecai and Haman. Haman ndiye alitumika kumpandisha cheo Mordekai, na Mordekai akainuliwa sana kupitia adui yake Haman mwenye alikuwa anamtakia mabaya. So the only thing sisi tunafanyanga ni kukata tamaa, na ukikata tamaa, kama Mungu alikuwa akuje kesho, umekata tamaa leo, Mungu hatakuja like serious. Sasa wewe ndio utaenda waste juu umegojea, ume waste time yako. Ni kama kuku tu. Kuku huanga ina take 21 days kabla iangue vifaranga. Ikikatia tamaa siku ya 18, imejinyima, imeteseka, na bado hiyo vifaranga havitatokea. So wait upon the Lord, because those who wait upon the Lord are never put to shame. And I believe that I am a testify myself. Mimi ninashuhudia kwamba wale wamngojao Bwana hawaaibiki kamwe. So tuzidi kumngoja Bwana na Mwenyezi Mungu akuwe pamoja nasi. So asanteni sana, mbarikiwe. God bless you.